Mheshimiwa Makambi, naomba sasa usogee kwa afande hapa, shike mkono na kumkabidhi zawadi. Jamani, mnasemaje kwa afande wetu? Na ya pili, si tumehakikishiwa usalama eh? Na ya tatu je? Haya, asante sana Mheshimiwa. Sasa diwani, sogea hapa. Hapo tena sio mshiriki wangu. Jamani, tuna kiongozi mkubwa katika kata hii na sisi ndio tumempa mamlaka hayo. Tuna furaha mno. Haleluya! Jamani, semeni amina ya nguvu. Barikiwe sana, barikiwe sana. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana. Karibuni sana viongozi wetu. Tuna amani ya kutosha kama mlivyotuahidi. Hebu onyesha hivi kusudi mkanda uchukuliwe. Ya. Ehe. Kuna vitabu viwili hapo ndani. Ya, ewa. Sasa hapo zinachukua vizuri.
Vizuri.
Wow. Alafu utazungushwa unachukua na tukio na umati wa watu kidogo. Bwana wabariki sana wageni wetu. Bwana wabariki tena, wakaribisha tena kurudi. Wangapi watawaombea amani pia? Bwana wabariki sana. Basi tusimame tupate ombi la pamoja. Simame tupate ombi la pamoja. Pastor, karibu.
Natuombe. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu, muumba wa mbingu na nchi, wewe peke yako unayestahili kuabudiwa. Katika kambi hili la Solwa tunashukuru kwa kuwaleta wageni katika mkutano huu ili tubarikiwe sote. Wamekuja kututia moyo kwa sababu wanajua kwamba haya ni maeneo yao ya kazi na umewapa katika himaya hii watawale. Jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mheshimiwa diwani, endelea kumpaka mafuta asonge mbele akikuona wewe katika kazi anayoisimamia kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapomsaidia kikazi mama yetu Mama Samia na rais wetu wa nchi, wote kwa pamoja ukawatetee na kuwavuvia uwepo wako katika moyo wao, wakikutukuza katika maisha yao. Kwa ajili ya mheshimiwa mtendaji, hakika umeweza kumlinda na kumtunza na kumpa uzima na uhai. Pumzi ya uhai aliyo nayo umempa wewe Mungu, jina lako litukuzwe. Umempa kiti hicho, mpandishe tena na tena katika viwango vingine. Umempa hiyo nafasi, mpandishe tena na tena kukujua na kukutegemea kwa uzima wa milele. Yeye na familia yake na yule mke wake kipenzi, ukawafunike kwa utukufu wako, watembee wakikuona wewe katika hatua zote za maisha yao. Asante kwa ajili ya mheshimiwa afande ambaye umemleta katika mikutano hii. Kazi ya polisi jamii katika maeneo haya anayochunga, mfanye kuwa na kujazwa na nguvu na ujasiri, akiwaelekeza raia katika kuilinda amani ya taifa letu la Tanzania kuanzia hapa Solwa na katika maeneo mengine. Tunakushukuru kwa ajili ya wote watumishi uliowaleta katika mkutano huu. Yote walioyasema yanatuhusu, maana sisi nasi tunatamani amani iwepo, lakini pia iwepo na amani ya moyoni ili kuzidi kuandaana kwa ajili ya ufalme. Tunapohitaji kuhitimisha katika ombi hili, tusaidie tukutane mbinguni.
Amen.
Akiwepo na yule mheshimiwa ambaye anaitwa Kona, yule naye umsaidie, maana kwa nafasi yake anatakiwa kuzidi kukuona wewe. Zaidi ya yote tunanyenyekea chini ya mbawa zako, utuandae kuwa na utumishi ulio makini chini ya hekima yako itokayo juu, ukiwapa kukujua na kukutazama wewe katika hatua zote za kuwalinda na kuwaongoza raia wote katika taifa letu hili la Tanzania, hususan katika maeneo waliopo. Kwa imani tukiomba katika jina la Yesu, amina. Amen.
Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Jamani, Bwana apewe sifa. Asante sana, karibuni sana. Karibuni sana fundi mitambo.